Kwa majina naitwa Dr. Catherine Makunja, daktari bingwa magonjwa ya macho katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, kampasi ya Mloganzila. Hivi sasa tuko katika wiki ya retinoblastoma ambayo ni wiki ambayo tunaadhimisha maadhimisho ya saratani ya macho kwa watoto wadogo, watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Wiki hii duniani kote huwa inaadhimishwa kuanzia Jumapili ya 3 ya mwezi wa 5. Kwa maana hiyo, kwa wiki hii kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 18 Mei tunasherehekea maadhimisho ya wiki ya saratani ya macho kwa watoto. Kwa maana hiyo, retinoblastoma yenyewe inaathiri zaidi watoto wadogo na ni shida inayotokea kwenye ukuta wa ndani wa jicho, yani retina. Zile seli za retina zinakuwa zimepata hitilafu katika chromosome na kupelekea mtoto apate saratani. Dalili za awali ni zipi? Dalili za awali kabisa ni kuwa na weupe kwenye mboni, kwa kitaalamu tunasema leukocoria. Kwa hiyo kama mtu unaona mtoto mdogo mwenye weupe kwenye mboni, aidha kwa jicho moja au macho yote mawili, tayari ni dalili hatarishi ya retinoblastoma. Vile vile dalili nyingine ni makengeza na labda pressure inakuwa, shinikizo la macho linakuwa juu, lakini dalili kuu za mwanzo ni hiyo tunasema leukocoria, weupe kwenye mboni pamoja na makengeza. Sasa saratani inapotambaa ndipo inaweza kuleta vile vitu ambavyo mtu akaona labda jicho limevimba, kitaalamu tunasema proptosis. Na kama imesambaa sehemu nyingine ya mwili, basi inaweza ikaleta shida kwenye ubongo, kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Saratani kama ilivyo saratani nyingine, ikiwaiwa mapema unaweza ukaokoa maisha ya mtoto, lakini pale ambapo inakuwa imechelewesha, basi inakuwa ni shida kuweza kuokoa maisha ya mtoto. Sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili kampasi ya Mloganzila, katika wiki hii tunafanya uchunguzi kwa watoto wote hapa kliniki kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9 alasiri.